Kama ya NADCO report, na unahisi ni mwelekeo upi ambao unafaa kutumika kusonga mbele ndiposa vijana wapate nafasi katika nafasi za uongozi?
Asante sana Bwana Paul.
Naam.
Kwa majina yangu naitwa Brian Gitari, nimetoka katika Change Makers Movement. Nataka tuangalie kutoka country yetu tumeshinda we want to solve political problems always. Political problems were solved from 1992. In 1992 ndio kulikuwa na the multipartyism ndio iliingia katika Kenya. Tukatoka hapo hapo sasa ndio tulianza kusolve mambo ya kisiasa. Mwai Kibaki akakuja akasema sasa tunataka sasa kusolve the economic things of the nation. Tukatoka hapo sasa Mwai Kibaki akasahaulika, kukaingia Uhuru, akakuja na mambo yake ya the Big Five initiatives. Na ukiangalia hata zile parliamentary group meetings zimeholdiwa hapo a while before kutoka mambo ya Jubilee, utapata kwamba every parliamentary group meeting kuna wale leaders ambao vijana katika hadi hizo chama za kisiasa wamekuwa targeted. Utaona kama for example wakati wa Jubilee Aden Duale alitolewa. Ukiangalia pia hizi group meetings za jana utapata Edwin Sifuna hakukuja, Babu Owino hakukuja, Ledama Olekina hakukuja, kwa sababu wanajua zile vitu ambavyo hawataki katika hiyo serikali, lakini hawana ile njia ya kutoka. Kwa hivyo hatuwezi kuwa kama vijana ati sasa sisi tunategemea serikali ituite, na wale ambao wako ndani ya hiyo serikali hao wenyewe ndio wanakuwa target ya hawa politicians. Ukiangalia pia mambo ya ukiangalia kina Edwin Sifuna hawakuenda mambo na devolution, hawakukuwa kwa parliamentary group meetings, na Edwin Sifuna akasema hii mambo yeye mwenyewe hataki. Na ukiangalia the last ODM press briefing alisema kama party wameamua Raila Odinga atafanya kazi na serikali, lakini akaulizwa naye Sifuna anasema nini wakati alikuwa pale katika mambo na the legal work framework yenye kina Kalonzo walikuwa na hao wengine walitokea, na akasema kwamba yeye hataki kukuwa part of it. Kama wale vijana ambao wako ndani wanakandamizwa, je, tuna expect government sisi itusikize? Hakuna ambavyo atatusikiza. I think the only best thing the government imefanya na kumambo na broad base ni kuita vijana State House, kuwapatia pikipiki. I think that's the only best thing they can do for now. But because hakuna mahali ambapo vijana wanaitwa. Ukiangalia hizi 10 points agenda za ODM na UDA, the basic things there are in the constitution. Ukiangalia mambo na compensation ya wanasema led by the Makau Mutua. Compensation hiyo iko kwa the Victim Protection Act 2014. Haijawahi kuwa implemented hadi wa leo, lakini tunasema mambo na 10 point agenda ni mambo na kukuja kusolve compensation. Kwanza waanze na hiyo kitu ya 2014. Na hadi ukiangalia for example the first 10 point agenda that they had at the first very point ilikuwa mambo, the 10th point was about abduction. Hii ya pili wakatoa mambo na abduction. Ukiangalia mahali serikali inaenda ni kutoa tu vitu ambavyo wanataka kukandamiza vijana. Hakuna vile ambavyo vijana wataendelea kukua wakikandamizwa hivyo.
Lakini vijana sasa mtajikomboa namna gani kama kufika katika parliamentary meeting inakuwa ni tatizo?
Ukiangalia hadi hizi parties ziko na the youth leagues, na youth leagues they are not hawasikizwi sana, na pia vijana hatutaki kusikizana wenyewe kwa wenyewe. Utapata kama for example tunasema mambo na 2027, utapata watu kama 50, vijana 50 wanaendea kiti moja ya MCA, wengine 100 wanaendea ya MP, wengine sijui wangapi wanaendea senator. Kama vijana wanafaa wakuje wenyewe waseme tunaandikiana MOU. Huyu kijana kama for example akiingia pale atafutie vijana wenzake katika the same government. Hivyo ndio tutasolve hizi problems. Lakini vijana sisi wenyewe hatutaki kuambiwa, hatutaki hadi kushikana. Wivu tu ndio imetuingia, hakuna mali tunaona. Okay, kuna mwenye anasema ataenda kuwania women rep, kuna mwingine anasema mambo na senator. Ukipata vijana wengi wanaangalia ile mshahara, na kwa reality hadi ukijiangalia unasema Wale ambao na compete na wao wamekuwa katika ulingo wa siasa, wako na pesa. Hao ndio wako na the most high likely chances za kuingia katika hizo viti. Tunaji overestimate na tunakuwa na overconfidence ya kwamba tunataka president kama kijana. Kuna vitu ambavyo pia tunaangalia haziwezekani. Kwa hivyo vijana wakuje waongee, waseme kama unaona kama huyu ni strong opponent, tumsupport. Akiingia pale tuandikiane na yeye. Akiingia pale lazima apatie wale ambao walikuwa na compete na wao certain positions in that government. That's the only thing we can do for now. Otherwise tukiendelea hivi, huyu atanunuliwa, ule atanunuliwa, hivyo hivyo ndio tutaenda tu tukiisha.
Naam.
Naam.
Umetoa hoja nzuri, asante sana kaka pale. Wacha tuvuke katika kaunti ya Machakos kwanza kabla sijarejea kwa yule ndugu pale. Tusikilize wakazi wa Machakos wanasema nini kuhusiana na hili, kuhusiana na huu mjadala hapa studioni. Nicholas Mbai, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, tujuze kwa kina wakazi wanasema nini.
Naam.